Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Siku ya jana kumekuwa na video clip ambayo inamuonesha mchekeshaji lakini pia ni mwigizaji Mr. Pimbi akiwa amekamatwa na polisi, na katika video hiyo anaonekana anapelekwa Sento. Hii ni moja kati ya video ambayo imetrendi sana siku ya jana. Sasa tukajitahidi kujaribu kumpigia simu Mr. Pimbi, tukaona kweli namba zake hazipatikani, lakini pia tukajitahidi sana kumtafuta ndugu yoyote wa karibu na Mr. Pimbi aweze kutuweka wazi kwamba nini kinaendelea kwa Mr. Pimbi, lakini juhudi ya kuwapata ndugu zake ikawa ngumu. Lakini baadhi ya marafiki zake wanadai Mr. Pimbi ni kweli amekamatwa na polisi na mpaka muda huu tunavyoongea yuko ndani, yani yupo kituoni. Sasa ikumbukwe Mr. Pimbi amekuwa akifanya interview nyingi sana ambazo zimekuwa zikizungumzia watu mbalimbali, lakini moja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumziwa sana na Mr. Pimbi ni Harmonize. Pia baadhi ya watu wanadai kwamba huenda sababu ya Mr. Pimbi kukamatwa na polisi huenda ni kwa sababu anamzungumzia sana Harmonize, na kuna uwezekano zile video ambazo Mr. Pimbi amekuwa akimzungumzia Harmonize, kuna uwezekano zimetafsiriwa kwamba ni anamzungumzia katika kwa nia mbaya. Sasa na kusogezea video ambazo hizi ni video za nyuma, uone jinsi ambavyo Mr. Pimbi amekuwa akimzungumzia Harmonize, lakini tunaendelea kufuatilia hili swala tujue ni namna gani tutampata Mr. Pimbi na ni namna gani tunaweza kumsaidia aweze kutoka awe nje.
Kajala ni mke wa mtu.
Kajala ni za ndani hizo natupa.
Mke wa mtu. Hey. Na huyo Mlasigala Bwege ni mume wa mtu.
Nani?
Mlasigala Bwege hajatangaza kumpa talaka aliyemwacha ule Muitaliano.
Sala.
Hey. Na huyu mwingine mume wake hajatangaza kumwacha wala kumpa talaka. Sasa uone kama mwanandoa amefunga ndoa. Ni kesi hiyo. Unaweza ukashtakiwa kwa kuharibu ndoa ya mtu.
Wanashtakiwa hapo nani? Ni Harmonize au ni Kajala?
Wote wanashtakiwa.
Lakini Harmonize alishaachana na Sala, na pia Kajala alishaachana na mahusiano yake ya zamani.
Mkifunga ndoa mnafunga ndoa kwa mkataba. Mkiachana inabidi muachane kwa mkataba. Hawajaachana kwa mkataba. Wameachana kwa maneno. Kwa hiyo hiyo hata kwa Mungu, hata ukienda serikali bado inatambua ndoa ipo.
Lakini jana halikuwa tukio la ndoa, ilikuwa ni kuvishana pete. Harmonize alikuwa akimvisha pete mpenzi wake mrembo mrimbwende Kajala. Haikuwa ndoa.
Ili kufika kwenye ndoa kuna process. Kuna process. Moja ya process ni hiyo ya kuvishana pete. Hiyo ni process ya kuelekea kwenye ndoa. Kwa hiyo tayari unamvishaje pete mume wa mtu? Yaani mume wa mtu anakuvishaje pete? Wewe mke wa mtu unavaaje pete ukiwa tayari ni mke wa mtu na una ndoa yako na talaka huna? It's a mistake. Ndio maana mimi nilizima data na niliposti kwenye mtandao wangu wa kijamii nikasema ninayoyaona saizi, wacha nizime data.
Lakini baadhi ya watu wanasema uliumbuka kwa sababu hukutarajia kuona kile kilichotokea. Sasa ile kiaibu aibu kaamua ukimbie hewani.
Niumbuke na mtu kumuoa ajuza. Yaani mtu kamuoa ajuza, mimi naumbuka vipi sasa? Umeoa bibi kizee, mimi niumbuke vipi sasa? Oa mtoto mbichi basi nitakuonea hata wivu. Umeoa mtoto mbichi, nitaona wivu, wivu utanishika kwamba kaoa pisi kali. Umeoa ajuza. Yaani ajuza bibi kizee, mtu ambaye she's 40 something.
Kajala huyo.
Miaka 45.
Ajuza Kajala.
Ni ajuza. Miaka 45.
Mara ya pili. Kajala ni ajuza.
Ni ajuza, miaka 45 ni ajuza.
Hii ya tatu ya mwisho. Kajala ni ajuza.
Ili Uitwe mzee ni kuanzia miaka 45, ni ajuza.
Kwa hiyo ni bibi.
Ni bibi kizee kikongwe. Wewe kubali kataa mtika tu. Ni bibi kizee miaka 45 ni bibi kizee.
Lakini Mwijaku anasema Kajala sio ajuza, Kajala hana umri mkubwa, ila aliwahi kuwa mtundu, ndio maana akawa amemzaa Paula.
Yule naye ana akili yule. Huyo ulomtaja huyo migulubaja ana akili.
Mwijaku huyo.
Akili zote zimeishia kwenye miguu.
Mwijaku huyo.
Yule sio unajua ana migurubaja yule. Yule ana migurubaja, sitaki barabara nataka majani.
Yaani unamsema Mwijaku hapo.
Wewe hujui kama kaliwa nafunza yule miguu yake. Wewe umeshawahi kumuona miguu yake yule? Unajua kama kaliwa nafunza?
Mwijaku huyo.
Ndio. Unajua kama kaliwa nafunza? Unalijua hilo? Uone miguu yake iko hivi. Wewe utotoni ule hujaiona ile? Sitaki barabara nataka majani, sitaki barabara nataka majani. Yaani anavyotembea kwenye ile njia, miguu si imeenda hivi, ndio inakwambia sitaki barabara nataka majani. Hey. Huyu mwenzake alivyokuwa anaenda kufanya surgery ya pua mpaka wakagoma airport. Yes, sijui kwa nini anasubiri nini? Afanye surgery ya miguu.
Sawa, Mr. Pimbi, moja kati ya tukio ambalo liliteka hisia za watu wengi sana siku ya jana ni Harmonize kumvalisha pete Kajala. Lakini katika tukio hilo la Harmonize kumvalisha pete Kajala ilikuwa surprise baada ya kumuona mtoto wa Kajala ametokea kumsapoti mama yake na amebariki mama yake kwenda kuolewa na Harmonize. Hilo nalizungumziaje Mr. Pimbi, mzee wa fact?
Ni jambo la ajabu sana na jambo la kustajabisha. Na ni kitu ambacho mimi sikutegemea. Mimi nilijua yule mtoto kwa sababu ameenda Uturuki kidogo, amesoma soma na bado ubongo wake una uwezo wa kungamua mambo, na tulimpa nafasi kubwa sana ya kukaa na mtu smart kichwani, Rayvanny, Vivan Boy. Kwa nikajua yule mtoto madini ya Van Boy atakuwa akayabeba kichwani. Lakini kumbe bogus. Ni bogus. Na ni bogus, na nimempigia simu ni bogus eh?
Paula huyo. Paula ya pili, Paula huyo.
Ni bogus. Ni bogus.
Ya tatu sasa. Paula
Ni bogus. Na nimempigia simu Vivan Boy, Rayvanny. Nimemwambia mpigie chini huyo mtoto haraka iwezekanavyo. Hivi wewe unajua huyu mtoto alikuwa anasoma Uturuki?
tuliona video yupo Uturuki huko.
Unajua ada ambayo Rayvanny anailipa kule Uturuki, na unajua Rayvanny ndo analipa ada kule Uturuki.
Milioni 6 6 tu huko.
Milioni 6. Shule aliyokuwa anasoma yule mtoto, chuo alichokuwa anasoma ni chuo ambacho rais wa Uturuki mtoto wake anasoma pale. Ada ni milioni 30 kwa miezi 6, milioni 30 kwa miezi 6 ambayo Rayvanny analipia. Umeshindwa kutambua mchango huo, na wewe unawehuka.
Lakini yule ni mama yake, hawezi kuweka kinyongo na mama yake.
Sawa, hatukujua kama Rayvanny anaweza akakang'ata kale katoto na kenye kakaa akana akili mbovu. Ndio maana nimempigia simu Rayvanny nimemwambia usikang'ate tena kwa katoto, piga chini. Na hiyo ada milioni 30 miezi 6 ulikuwa unalipa. Kama ni mwaka, kama ni miaka miwili imesha katika. Hesabu umetoa.